Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunavyozidi kukaribia ile siku adhimu kabisa ya ugawaji wa tunzo za Tanzania Music Awards, tunzo za TMA, moja kati ya tunzo ambazo kwa mwaka huu bwana zimekuwa kubwa sana kutokana na the way ambavyo wenyewe hawa walivyozianzisha. Yani ni kwamba sasa hivi tuzo za mwaka huu ni tofauti kabisa na miaka mingine. Ni kwamba sasa hivi kamati ya tunzo pamoja na BASATA wameamua kuzibrand zaidi, na hizi tunzo za mwaka huu bwana zitarushwa live katika vituo vikubwa duniani kama vile BET Television, yani Black Entertainment Television ya Marekani, lakini pia vile vile zitarushwa live katika televisheni ya MTV Base, moja kati ya televisheni ambazo zinapatikana duniani kote. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, hii inakuwa ni exposure kubwa na ni fursa kubwa kabisa adhimu kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania, wasanii wetu wa Bongo Flava bwana, wanapata fursa ya kujitangaza zaidi. Wanapata fursa ya kujitangaza zaidi kutokana na kwamba ni jambo la kheri kabisa kwamba sasa hivi hata kama msanii akichukua tunzo ya msanii bora wa Tanzania, basi hata watu waliopo Marekani huko watakuwa curious kumfuatilia kujua kwamba bwana huyu amepewa tunzo katika nchi fulani, yeye ndo msanii noma zaidi, wanaanza kumfuatilia. Kwa hiyo mpaka hapo tayari wanakuwa anatengeneza fan base taratibu na kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni idea nzuri sana kwa Baraza la Sanaa la Taifa kufanya hivyo, lakini pia ni fursa nzuri sana kwa wasanii wetu wa hapa Bongo kupata nafasi ya kujitangaza na kupata exposure, wazungu wanasema hivyo bwana, kimataifa zaidi. So tunzo za mwaka huu nominations nilishakutajia, lakini sasa hivi hapa tumepita tena katika page ya TMA tukuangalia, maana tulishaelezea mpaka jinsi ya kupiga kura. Kwa hiyo sasa hivi wamefungua nafasi kwa Watanzania kupiga kura kwa wasanii ambao wanaona kwamba wanastahili kuchukua tunzo hizo, lakini vipengele ambavyo vinatupiwa jicho au vipo watu wamekuwa navyo karibu zaidi ni vipengele vya wimbo bora wa mwaka. Alafu pia vile vile kuna wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka, lakini pia kuna msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike pamoja na video bora by the way. Lakini hizo kategori kama hizo ni kategori tano ndizo ambazo zimepewa jicho zaidi, yani wadau bwana wamekuwa wakizifuatilia hizo kategori kwa karibu mno. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa nataka nikueleze jinsi ambavyo hizi kategori bwana watu wameenda kucomment pale katika page ya tunzo. Umeona eh? Kwa mfano katika upande wa Best Song of the Year, wimbo bora wa mwaka, hapa kuna nyimbo kama vile Tajiri ya Lava Lava, kuna nyimbo ya Single Again ya Harmonize, kuna Jux na Diamond wimbo wa Enjoy, kuna Shuu ya Diamond Platnumz, kuna Honey ya Zuchu. Umeona bwana, hizo ndio nyimbo ambazo zipo katika kategori ya wimbo bora wa mwaka. Hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee comment chap chap ili upate idea kwamba nani anaweza akachukua hizi tunzo kiurahisi. Okay, hapa kuna Ali B amekuja amecomment amesema kwamba enjoy. Kuna mtu amesema bwana single again for everyone, single again Harmonize, single again Harmonize, single again, single again, single again, single again, single again, single again. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana single again wewe uogopi. Kuna mtu mwingine amesema kwamba Harmonize single again. So in short hapa naona kwamba single again imeongoza kwa comments kwenye upande wa Best Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka. Of course hii nyimbo ina deserve, nadhani Watanzania wengi sana wameliona hilo. Lakini ukiachana na hiyo, kuna upande wa Bongo Flava Artist of the Year, yani wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Hapa kuna wimbo kama vile Yatapita ya Diamond Platnumz, kuna Jay Melody Baridi, kuna Single Again ya Harmonize, kuna Mahaba ya Alikiba, kuna Honey ya Zuchu tena. Umeona bwana, hapa napo pia nakusomea comment ambazo zimejitokeza. Kwa mtu amesema bwana, lini hizi tuzo zinatolewa? Mtu amekuja kuuliza. Kuna mtu ameandika hapa single again, single again yatapita, Zuchu Honey yatapita ndio nyimbo bora zaidi. Kwa mtu amesema kwamba bwana, Honey by Zuchu is the best song. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba Mahaba, single again, Honey, single again, Zuchu, Harmonize single again. Mahaba Zuchu single again, Alikiba Mahaba single again, Zuchu single again, single again yatapita, single again yatapita. Umeona bwana, hizo ni comment za juu juu nimekusomea chapchapu. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba hapa katika hii category ya wimbo bora wa Bongo Flava hapa changamoto ipo. Wimbo bora wa mwaka tumeona Single Again imeongoza, lakini huku tumeona Yatapita ya Diamond, Honey, Mahaba na Single Again, hizo nne zote watu wanazikubali na comment zimekuwa zimeelemea sana pande hizo katika ngoma hizo zote nne. Lakini ukiachana na hiyo, kuna upande wa Male Bongo Flava Singer of the Year, yani msanii bora wa Bongo Flava wa kiume wa mwaka.
Msanii bora wa kiume wa mwaka kwenye upande wa Bongo Flava. Umeona bwana eh? Kuna mtu ameandika kwamba jinsi gani unavoti vipi? Kuna mtu hapa ameuliza jinsi ya kuvoti. Kuna mtu amesema bwana Konde Gang, Konde Boy call me number one, yatapita Diamond. Kuna mtu hapa ameandika kwamba yatapita, yatapita mahaba, yatapita Diamond Platnumz, mahaba ya Alikiba. Kuna mtu amesema kwamba bwana mahaba ya Alikiba, Jay Melody ni msanii bora, Diamond Platnumz haujui mahaba Alikiba, hakuna wimbo kushinda yatapita hapo. Kuna mtu ameandika mahaba yatapita, yatapita Diamond Platnumz, yatapita Harmonize, yatapita siku hizi kuna mahaba. Kwa hapa in short ni kwamba katika hii category ya msanii bora wa Bongo Flava, Alikiba na Diamond, mahaba ya Alikiba na yatapita ya Diamond ndio wamekuwa wamecomment, watu wengi sana wamekuja kucomment majina yao kwamba hapa kuna ushindani mkubwa kati ya Alikiba na Diamond kwenye upande wa msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka. Comments nyingi sana hapa nimezipitia, nimeona kwamba watu wanasema kwamba Alikiba na wimbo wake wa Yatapita anastahili kupata hiyo nafasi kama msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka. Sorry, Alikiba na wimbo wake wa Mahaba ana deserve kuwa msanii bora wa mwaka kwenye upande wa Bongo Flava. Lakini pia wengine wanasema kwamba Yatapita ya Diamond, yani Diamond na wimbo wake wa Yatapita ana nafasi kubwa sana ya kuwa msanii bora wa mwaka. Lakini hiyo category alikuwa anashindanishwa pia Marioo Love Song, Alikiba hiyo Mahaba, lakini pia kuna Jay Melody wimbo wake wa Sawa, Diamond Yatapita ndio walikuwa nominated. By the way, hapo Harmonize hakuwepo. Umeona eh? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kwenye upande wa Female Bongo Flava Artist Singer of the Year. Female Bongo Flava Singer of the Year ni msanii bora wa kike wa mwaka. Hapa kuna Naringa ya Zuchu, kuna Watu Feki ya Api, kuna PC, Sisi ni Wale ya Fina, kuna Blessing ya Angela, kuna Falling ya Nandy. Umeona bwana, hao ndio nominees ndo hao watu ambao wanashindanishwa katika hii tunzo, ambapo hapa bwana comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kwa mtu ameandika Naringa ya Zuchu, Nandy ana deserve kushinda hii tunzo. Kwa mtu hapa amekuja amecomment Naringa ya Zuchu, Zuchu. Kuna mtu ameandika kwamba bwana Fina, mwingine ameandika Naringa ya Zuchu, Naringa by Zuchu, Api Watu Feki, Fina, Zuchu Naringa, Naringa. Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba hapa naona kwamba comment nyingi sana hapa zimeenda kwa Zuchu. So maybe ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda. Lakini hizi haziwezi zikawa kwamba eti ndio majibu kweli atakuwa hivyo, kutokana na kwamba comments zimesema hivyo, kutokana na kwamba watu wanaweza kawa wanaenda tu kucomment Instagram, lakini kwenye upande wa kupiga kura wasipige. Umeona? Kwa hiyo kura ndo zitaongea. Haya, kwenye upande wa video bora ya mwaka, music video of the year. Hapa bwana kuna video kama vile Maokoto ya Billnass na Marioo. Hii hapa inaitwa Achi ya Diamond na Koffi, Nani remix ya Zuchu na Innoss'B. Lakini pia kuna video ya Single Again remix ya Harmonize na Selemani ya Mbosso. Umeona bwana hapo bwana. Hapo bwana tukiangalia hapa kuna mdau hapa amekuja amesema kwamba bwana da, bwana tabu kweli kweli kujisajili kupiga kula au mnataka tusipige? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba sasa Diamond si atabeba kila kipengele? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana vipi kuhusiana na Enjoy ya Jux na Chibu, mbona hamjaiweka katika hiki kipengele? Kwa mtu anasema kwamba Zuchu hapa atashinda. Kwa mtu anasema bwana Selemani hapa anachukua. Kwa mtu anasema kwamba bwana Diamond mikono juu. Kwa mtu amekuja ameandika Zuchu Single Again Remix, Enjoy Zuchu Konde. Achi ya Diamond na Koffi Olomide ni video bora. Single Again ya Harmonize ni video bora. Kwa mtu anasema Konde Boy Sele by Mbosso. So hizo ni comment za juu juu ambazo zimejitokeza. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba nani atachukua tunzo nyingi zaidi katika hawa wasanii wote niliokutajia, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.